Nimechoka mimi jamani. Yaani mwaka umeanza, hela hakuna, biashara ngumu, watoto wangu shuleni wanafanya vibaya, mume ndo sijamuona mwezi mzima toka alivyoondoka sijamuona, kaishia huko kwenye mapombe. Sasa nimeamua wacha tu nijisemee mwenyewe barabarani kwa kweli. Nimeamua mimi narudi kule kule, naenda kwenye mizimu, naenda kutambika kabisa kwenye mizimu na watoto wangu, tukatambike ili labda mwaka huu mambo yataenda kuwa mazuri. Kwa kweli nimechoka kabisa, nimechoka. Kanisani kwenyewe naenda kwa kuvuta vuta, ngoja tu mimi nikatambike kwa kweli.
Hivi wewe sio Mama Debora wewe?
Ndo mimi.
Mada umekuangalia kwa makini sana. Tuko wote kanisani wewe?
Ndio.
Imekuwaje leo unaongea lugha sizielewi?
Nimechoka, yani maisha magumu, naona hata sipati nafuu. Ngoja nirudie kule nikatambike mizimu.
Hey.
Nabeba familia yangu nzima, tunaenda huko kutambika makaburini kwa ancestors huko.
Uko usiniambie. Yaani mshirika kabisa wa kanisa la Kipentekoste.
Tunaenda huko. Ndio, naenda.
Unaenda kutambika.
Naenda.
Mama tufwile nyamba.
Kwani cha ajabu nini dadangu? Si mila na desturi.
Wewe mimi nilikuwa nakutizi tu.
Kwa nakushangaa tu. Yaani kwa nakuangalia.
Hivyo unafikiri mwenzako mimi kila kitu nategemea pale kanisani?
Ndo hapo sasa. Yaani lazima utoke toke kidogo uende huko ukafanye fanye vitu ili mambo yakue.
Maisha yenyewe haya magumu hivi. Wewe mara tufunge siku 21. Leo si umesikia mchungaji tena katangaza mfungo wa wiki moja.
Yaani mimi nimeshafunga lakini naona.
Mara tatu kavu. Mara tuhudhurie si kuanzia morning glory mpaka evening glory.
Yaani wewe acha tu dada, mimi makaburini Jumamosi na familia yangu.
Mara sijui twende kwenye kikundi cha kina mama, sijui tufanye huduma za kila.
Yaani mimi naenda huko huko.
Tutafika mbinguni tumechoka jamani.
Naenda. Mimi naenda huko kwa kweli, nimeshaamua.
Wewe, yani haya maisha hatuyawezi kiivo, unachanganya.
Naenda huko.
Hivi unajua vitu vya Mungu vigumu sana.
Ndo kawaida. Unaenda?
Mara patience, mara persevere.
Umeona?
Subiri, vumilia, waiting. Imani saa ngapi?
We acha. Ngumu sana kwa kweli. Inabidi tuchanganye changanye kidogo.
Vigumu. Mimi mwenzako niko twende.
Yaani mimi nilikuwa nakuangalia tu unavyonishanifu tumbe
Twende wewe, mimi nikakuonyesha huko nakoendaga mimi. Mambo rahisi, unakula kuku kwa mrija.
yako ya kutosha makaburi.
Ukifika kanisani pale shosti unatulia kwa sababu ndugu yangu inabidi ujihudhurishe ujulikane hata zoni yako.
Makaburi yale ancestors yapo huko.
Siku hata ukifa uzikwe.
Fresh, twende rafiki yangu, twende.
Kwa hiyo kanisani twende, lakini na mengine tufanye. Twende nikuonyeshe shosti wangu.
Tunafanya bwana. Tunafanyaga tu, mchungaji ajui lakini tunafanya.
Mama.
Jamani wanangu.
Abe.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Mnaendeleaje?
Ah, mama tupo tupo tu. Yaani mimi kwanza ndo nimechoka kabisa mama.
Nini umechoka mwanangu?
Yaani mama mimi nimechoka, kila siku nipo tu nyumbani, kila napoenda kuomba kazi sipati.
Yaani subirini watoto wangu, Jumamosi tunaenda makaburini tukatambike.
Yaani mpaka nimechoka kukaa nyumbani mama.
Mmesikia?
He?
Tunaenda.
Mama. Mbona kanisani hawatufundishi hivyo?
Mbona sio tufundishwi hivyo?
Wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Sasa mimi ndio mama. Mimi si ndio nimewazaa? Si ndio mama yenu?
Mimi nashangaa.
Tunaenda makaburini, ukiambiwa toa ulimi uchanje, unatoa. Toa sikio uchanje, unatoa. Toa mkono uchanje, unatoa. Tunaenda siku ya Jumamosi, sawa?
Mama, lakini kanisani hawatufundishi hivyo mama.
Wewe si bado unaumwa tumbo wewe? Umepona?
Bado.
Kanisani umepona? Wewe akili zako zimerudi nyuma. Sifuri kila siku shuleni. Zimerudi hizo akili zako. Sasa tunaenda. Tumeelewana watoto wangu?
Sawa.
Jumamosi tunaenda. Yani.
Wema wa Bwana umenizunguka.
Kazi kweli kweli yani.
Wema wa Bwana lakini sauti yangu nayo waimbaji wakinisikia si watanishangaa.
Haya maisha mimi. Wacha tu niende aisee. Lakini napo nawaza.
Lakini angalau na andiko linalonilinda linasema ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Angalau kwa hilo nalishikilia. Wema wa Bwana umenizunguka.
Yaani mimi nashangaa, mimi nitaenda tu kwa kweli. Lakini na kahofu kidogo, lakini nitaenda makaburini.
Yaani kumjua Mungu kuna faida kubwa sana. Yaani najisikia kuimba wakati wote, roho inaburudika kwa sababu ya kumjua Kristo.
Nitaenda tu mimi bwana.
Wow. Watu wa mjini wanasema kama vile unakunywa maji ya frijini ya baridi.
Ninaenda tu. Karodu.
Wa kijijini wanasema kama ya mtungini. Wema wa Bwana. Ai, ningeweza kubeba hata gitaa.
Jamani. Yaani mimi naenda tu kwenye makaburini kata.
Mama Debora.
Dada.
Mama Debora.
Dada.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri, nzuri, nzuri.
Kifua kigumu, unanijibuje nzuri mtu wa Mungu?
Nzuri.
Tatizo ni nini?
Yaani maisha yangu yamekuwa magumu sana dada. Magumu kweli kweli. Yaani hapa mimi nilichoamua, kila kitu kwangu akiendi, naenda makaburini Jumamosi na familia yangu.
Unasemaje Mama Debora?
Naenda kutambika kule, kutambika naenda.
Huyu ni Mama Debora ninayemjua, tunayemwabudu wote Bwana au ni nani?
Ndio mimi unanijua, niangalie vizuri, ndio mimi. Lakini nimeshaamua.
Yameanza lini hayo Mama Debora?
Maisha magumu. Biashara haziendi. Mume mlevi toka ameondoka lini hajarudi mpaka leo.
Mama Debora.
Ngoja nikaombe wazee tu.
Mama Debora, tega sikio lako tena unisikilize. Tena lirefushe kwa makini.
Nakusikia dada.
Wewe ujue ya kwamba ukimjua Mungu unatakiwa umjue Mungu sana ili uwe na amani.
Ngoja hapo hapo. Wewe Mungu shaimuona wewe? Shaimuona Mungu?
Mama Debora, hivi kweli wewe ni wa kuniuliza maswali hayo?
Mungu kasema ukimuona unakufa.
Hayo ni matumizi mabaya ya maandiko. Acha kuchomoa tu mstari wa andiko.
Twende tukafungue mistari. Mungu ukimuona tu wafa dada.
Tulia Mama Debora. Mungu ni roho. Tena wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na unanisikia Mama Debora?
Hapo ukiniambia roho kidogo kama inataka kuja kuja vile, mara roho haionekani.
Sikiliza. Mungu tukimjua atatupa, ukimtafuta sana utamjua sana. Utazijua njia zake.
Yeah.
Hata haya yanayokusumbua sio kitu Mama Debora.
Kweli unachosema ni kweli.
Unajua kurudi kwa waganga wa kienyeji kule na kutambika mizimu ni sawa sawa na mbwa kuyarudia kuyala matapishi yake.
Matapishi tena?
Yale matapishi yale.
Mimi siwezi kurudia matapishi kwa kweli.
Ndio unachokifanya hicho. Mama Debora, ndicho unachokifanya.
Narudia matapishi.
Wewe unajipa shida bure. Tafuta kumjua Bwana. Hapa kanisani kuna program mbalimbali.
Ndio hizo namjuaje sasa Bwana?
Kuna kikundi cha WWK. Ukienda kule utawakuta wamama wanamjua Bwana, wamejaa roho, wataomba na wewe, nafsi yako itaburudika.
Hawajaniita sasa huko WWK, mimi naenda.
Wewe kwa nini kila ibada ikiondoka unafyatuka fyu?
Wewe ni ibada kisha mimi moto.
Hapana, ubadilike. Na tena watoto wako kwenye madarasa ya Jumapili kuna maticha kule. Wacha wamepakwa mafuta.
Watoto wangu wamenibishia, lakini nimewambia mimi mama lazima twende.
Yapo tena watoto wa umri mbalimbali watamjua Mungu. Na tena mme wako. Tena huwa namuonaga anakuja kanisani kwa kunyemelea.
Anakaa mwisho.
Anabipu mara moja moja kama kicheche anayevizia kuku.
Anaangalia muda wake.
Umshike, umkutanishe na wanaume wasiye mwefu. Nakwambia hivi, nyumba yako itajaa kila kona kumjua Mungu. Ibada za nyumbani fire. Shida zote Bwana Yesu anaziondoa. Hebu Mama Debora nikuombee. Hebu nikuombee. Bwana Yesu, msaidie Mama Debora katika jina lako. Amen.
Asante dada.
Ubarikiwe. Nitakuja kutafuta baadaye uniambie mambo
Amina. Amina. Naona roho kama inaanza kububujika kidogo.
Mama.
Halo wanangu, hamjambo?
Hatujambo.
Naendeleaje?
Vizuri. Na kuona leo kidogo umechangamka mama.
Kidogo najisikia amani, maana yake nimekutana na mtumishi. Amenieleza mambo mazuri sana. Kwa hiyo Jumamosi hatutaenda kule, tunaanza kwenda kanisani moja kwa moja. Tutaenda kanisani, tuombe, tumjue Mungu.
Yaani mama, afadhali.
Amen.
Afadhali mama, maana nilikuwa nawaza yeye kwenda kupigwa chale kwenye ulimi.
Mungu atatusaidia.
We. Yaani
Hamna tena mambo ya chale. Umesikia watoto wangu? Hamna tena mambo ya chale, hamna tena mambo ya chale, mambo ya nini hakuna tena. Ni kanisani tu ili tumjue Mungu na tusome neno lake.
Kwa hiyo mama, nikienda kanisani, nikiwa naenda kanisani, kweli nikimwomba Mungu hiyo kazi nitapata?
Amen. Yaani nilivyomsikia yule mama alivyotusisitiza, ukimuomba Mungu lolote unaloliomba Mungu anakupatia ikiwa jema, lakini kwa mapenzi yake.
Sawa.
Usije ukaomba kitu ukafikiri kwamba utapata sasa hivi, hapana. Mapenzi yake Mungu yakitimizwa anakupatia.
Na mchumba je mama, maana unaona nimekaa muda mrefu hapa, yani mpaka nimechoka mama.
Utapata mwanangu, tuendelee tukung'ang'ania kwa Bwana. Tuendelee kung'ang'ania kwa Bwana, tumjue Bwana, utapata mchumba mwanangu, si hofu.
Sawa mama.
Amen. Sasa miezi mitatu imepita. Naona mambo yangu yanaenda vizuri, watoto wangu wanafaulu, mume wangu ameacha ulevi, anakuja kanisani, tunajumuika wote katika familia. Namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Wow, mama.
Watoto wangu wazuri.
Hatujambo mama.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri za kazi mama.
Njema tu za shule. Ehe, leo umepata ngapi mwanangu?
Mama, tangu kuacha kuchinja kafara hadi sasa naanza kufaulu, walimu wanaanza kunipenda shule.
Jamani, kigeregere kwa Yesu kwa kweli. Asante Mungu. Na wewe binti?
Mama, nakwambia yani mimi nimepona tumbo.
Haumwi tena tumbo? Lile la mara kwa mara mara nini haumwi tena? Yesu ni mwema. Kumjua Yesu ni raha jamani. Amani tele. Binti Nong'oneze mwanangu.
Yaani mama, mimi njoo nikwambie. Kitu cha kwanza nimepata kazi. Alafu mama, ile miezi ya kwanza ile ambavyo nilianza kwenda sasa sisi tuna miezi mitatu. Yaani mama, nimekutana mtumishi ameokoka. Akasema anataka kunioa mama. Yaani namshukuru Mungu, najisikia vizuri mama.
Jamani, chakula njegere njegere jamani. Mwanangu hongera.
Ndio hivyo mama.
Sasa imepita miezi mitatu. Mama Debora huwa ninamuona kanisani na sura yake imebadilika. Amejaa furaha, anameremeta. Anataka kumeremeta lakini hajamkaribia Bwana Yesu kama anavyomeremeta kitabu cha Ufunuo. Tena alinielekeza nyumba yake. Hebu nikazisikia hizo shuhuda kwa karibu, kwa sababu kanisani tunakuwa hatujapata utulivu, lakini nyumbani kwake atanisimulia tangu alivyoamua kumtafuta Bwana na kumjua, nimuone kama anayo raha ambayo mimi naipata. Hebu naniende.
Hivi siku hizi Mama Debora mbona simuoni tena kule kwenye nani vijiwe vyetu jamani? Nini kimemkuta mwezi wa 3 saizi kule nikompeleka haji? Hebu leo ngoja niende nyumbani kwake nikamwangalie. Kwani mwenzetu imekuwaje?
Hey, mpendwa. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Hey, Nzuri za siku.
habari ya uzima? Salama, wajisikiaje?
Jamani hatujaonana siku nyingi.
Ni muda mrefu mwenzio na kasafari kidogo.
Nilikuwa naenda hapo kwa Mama Debora.
Kama ulikuwa rohoni, hivi wewe uko rohoni sana eh?
Sana mtumishi.
Basi twende wote tukamuone.
Haya, twende mama, twende.
Asante.
Alafu sijamuona siku nyingi.
Yaani mimi najua atakuwa na ushuhuda mkubwa.
Yeah.
Odi nyumba hii, odi.
Karibu jamani.
Karibu. Wow, Mama Debora.
Jamani, dada, karibu.
Ehe, hapo nakisikia kifua kilaini, Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Hey, naona uso wako una furaha.
Yaani wacha tu mambo ya Mungu haya.
We, Bwana amefanya Yesu amefanya nini?
Jua Yesu. Ametutendea mema kwa kweli.
We mpendwa, mbona unashangaa kulikoni?
Karibu dada.
Unashangaa Bwana amemtendea.
Bwana amemtendea Mama Debora yani.
Bwana amenitendea. Siendi tena kule. Acha. Kule.
Mbona mnanong'ona?
Haleluya mtumishi.
Amen. Kikubwa ni kwamba Bwana amekutendea nalo hilo linaleta faraja.
Yani, amen.
Haleluya.
Yani Bwana amenitendea.
Na mama mchungaji naye yuko njiani anakuja, mama mchungaji wetu mkuu anakuja na yeye alikuwa ana jambo lake kidogo.
Nashukuru jamani. Yani
Alisema nataka nimuone Mama Debora na nini na nini. Unajua nilimdokeza habari zako.
nashukuru sana.
Nilivyomdokeza na unajua tena alizama kwenye maombi.
Yeah, asante kwa ajili yangu.
Sasa naye akasema nataka kuja mahali hapa. Nadhani muda si mrefu. Mpendwa, mbona unasogea huko mbali?
Jamani karibu dada.
Umesema mama mchungaji anakuja. Ngoja tumsubiri.
Anakuja na yeye leo.
Aya, afadhali tumsubiri.
Anakuja kushiriki furaha ya matendo makuu ya Bwana aliyotenda katika mji huu.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tunamtukuza Mungu Baba. Kanisa limekamilika, iko vizuri. Wow, nashukuru kumuona mama mchungaji Sokile, nashukuru kumuona mimi ni mama Bishop.
Amen.
Nashukuru kumuona. Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wow, hongera mtumishi wa Mungu, umerudi tena kundini. Wow, wow, wow.
Kwani kwa wapi mama Bishop? Mbona ikuwepo?
Nilikuwa sikuoni muda mrefu. Mungu akubariki sana kwa kuamua kumfuata Yesu. Oh, hongera sana, hongera sana. Wow.
Lakini mama mchungaji, samahani mama Bishop.
Mungu akubariki sana. Naam.
Hebu ongea naye vizuri. Huyu nilivutana na Mama Debora alikuwa anampeleka kwa mizimu. Na kanisani anapiga kigelegele sana.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Oh, Bwana Yesu.
Huyu, hebu yatengeneze haya mambo yakae sawa.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kuwa tayari kumpokea Bwana Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kutana na watu sahihi katika maisha yako. Usikubali kuiabudu mizimu tena.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani nimetubu.
Amen.
Nilikuwa
Amen.
Asante Bwana Yesu.
nampoteza Mama Debora na mimi mwenyewe.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kuanzia leo nitamjua Mungu zaidi.
Tukuza jina katika
Asante Yesu.
Amen.
jina.
Asante kwa ajili ya kufuata mambo ya Yesu. Njia za Yesu ni njema. Watumishi wenzangu tunaompenda Bwana Yesu, haleluya. Ya, tunatakiwe tumjue Mungu, tufate kanuni na sheria zake, Tuache kuwa vuguvugu.
Amen.
Mungu anachukia kuwa vuguvugu mara huku mara huku. Hapana, tuache hiyo, Mungu hapendi. Tukimjua Mungu tunakuwa na amani, na hakika tufate sheria na kumwishia yeye kama vile Yesu Kristo alivyotufundisha. Wote hapa sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hakika tufate yale ambayo Bwana Yesu anataka tuyaenende. Amen.
Amen.
Haleluya.
Kumjua Bwana Yesu kuna faida.
Haleluya.